Inapokelewa kwa Mtume anasema la ilaha illa Allah thamanu ljanna, wa fi khabarin akhar miftahu ljanna, miftahu aljanna. La ilaha illa Allah ni thamani ya pepo, na katika habari nyingine la ilaha illa Allah ni ufunguo wa pepo. Ama kuhusu la ilaha illa Allah ni ufunguo wa pepo au ni thamani ya pepo, ishatangulia katika darasa lililoisha. Tumesema maana yake iko sawa sawa. Ama kusema la ilaha illa Allah ni ufunguo wa pepo imepokelewa kwa Imam Ahmad kwenye Musnad, lakini hadithi dhaifu kutoka Muadh ibn Jabal, lakini bila shaka maana yake ni sahihi. Sasa mtu mwenye hana la ilaha illa haingii peponi, kafiri haingii peponi. Kwa hiyo fanya vitendo vyako vyote vizuri vyote, kama huna la ilaha illa Allah motoni, lakini ukiwa na la ilaha illa Allah utaingia peponi. Ukiwa na maasi na madhambi utaingia motoni, lakini utatolewa. Waqadimna ila ma amilu min amalin fajaalnahu habaan manthura, wakafanya vitendo vizuri vingi makafiri, siku ya Kiyama tutavijalia majivu ya kupeperuka, majivu ya kupeperuka, sababu hawana la ilaha illa Allah. Kwa hiyo la ilaha illa Allah ndio unakuwa na ufunguo. Ukiwa na la ilaha illa Allah unakuwa na ufunguo wa pepo, utaingia inshallah kutokana maana na hauna madhambi, na hata ukiwa na madhambi mwishoni tu utaingiaga inshallah peponi, kama kuwa mtu wa shirki. Wa yuqalu la ilaha illa Allah miftahu aljanna walakin almiftah la budda lahu min alasnan hatta yaftahu albab. Inasemwa kwamba la ilaha illa Allah, ulama wanasema la ilaha illa Allah ni ufunguo wa pepo, lakini kila ufunguo ni lazima uwe na meno. Kila ufunguo lazima uwe na meno ili ufungue. Kwenye hashia msafishaji wa kitabu changu anasema hivi: dhakarahu al-Bukhari fi sahihihi muallaqan fi awwal kitab al-janaiz bab fi al-janaiz wa man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah. Yani Imam al-Bukhari alisapoti ya maneno, nimekwambieni kama maana yake ni sahihi. So Imam al-Bukhari amesapoti, ameandika ya maneno kwenye sahihi yake kwenye mwanzo mwanzo wa kitabu cha jeneza bila isnad, maana yake amesapoti kila eti funguo wa pepo ni la ilaha, lakini kila ufunguo ni lazima uwe na meno. Sasa huyu ufunguo wa la ilaha illa meno yake ni nini? Wa min asnanihi lisanun dhakir tahir min adhunubi wal ghiba, katika meno ya ufunguo huu wa la ilaha illa Allah ni mwenye kuisema la ilaha illa Allah awe na ulimi wenye kumtaja Allah msafi dhidi ya madhambi na utesi. Wa qalbun khashi'un tahirun min alhasadi wal khiyana, na ile la ilaha illa Allah itoke kwenye ulimi usioteta na roho yenye uoga, tahir, haina chuki na khiana. Wa batnun tahirun min alharami washubha, na ile la ilaha illa Allah itoke kwenye kiwiliwili tahara, kiko kiwiliwili ambacho tumbo lake liko tahir zidi ya haramu na mambo ya sintofahamu. Wa jawarihun mashghulatun bilkhidma tahiratun min almaasi, na viungo vyako mikono, macho, ulimi, mdomo, miguu, hivi vitu viwe vimesalimika na maasi, viwe vinashughulika na kufanya mambo ya kheri viwe visafi. Na sehemu nyingine katika maalumati yaliyowahi kunifikia wanasema kama yale meno ya ufunguo wa la ilaha illa Allah ni swala, ni swala. Ama dalili ya mwisho, tumalizie darasa letu la leo hapo, itakuwa ni fupi darasa letu, dakika tu 40. Dalili ya mwisho kabisa ya 647 tutakuwa tumemaliza mlango wa la ilaha illa Allah. Tutaingia darasa lingine mlango wa 56 kuhusu fadhila za Qur'an insha Allah. Wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala, Abu Dharr anasema qultu ya Rasul Allah allimni amalan yuqarribuni ila aljanna, Mtume nifundishe vitendo vitanikurubisha peponi, vitendo karibu na pepo kabisa. Wa sayi'atan fa'mal bijambiha hasana. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam Abu Dharr radhiyallahu anhu, vitendo vitakavyokukurubisha peponi vitakujongeza peponi kabisa pindi utajikuta ulifanya jambo la maasi, pembezoni lake fanya la kheri, fa innaha biashri amthaliha, kwa sababu la kheri si unapata mara 10. Yani umeteleza mathalan kibinadamu, ukasikia mziki, soma Qur'an, chukua soma Qur'an, kwa sababu ule mziki unaandikiwa dhambi moja, lakini ile Qur'an unaandikiwa mara 100, mara 10 afwan. Qultu, nikamwambia Mtume, ya Rasulullah, la ilaha illa Allah min alhasanat, la ilaha illa katika mambo mazuri. Qala hiya min ahsani alhasanat, akamwambia hiyo sio mazuri tu, zaidi ya mazuri. Kana kwamba nataka kumwambia basi nikiwa nikiteleza nikifanya maasi nitakuwa nasema la ilaha illa Allah. Mtume akamwambia hiyo ni zaidi ya mazuri. Maanake uko kwenye ligala ukajikutana umeteleza, umemsengenya mtu, sema la ilaha illa Allah, la ilaha. Umesema uongo, sema la ilaha.